Kwa niaba ya mkurugenzi na operational manager aliyeongea na madam hapa, Madam Monica, Madam Fatma Shangazi, sijui kama alijitambulisha kwako, aliopiga simu kabla mimi sijapiga simu, ambaye alisema kwamba vitabu vitakuja. Kwa niaba ya kampuni nzima, sisi ni kampuni ya uchapishaji na usambazaji wa vitabu na pia zana mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji wa vitabu, na pia ni wasambazaji wa vitabu. Tunanunua pia vitabu kutoka nchi nyingine tunaleta huku na tunauza. Kwa hiyo naweza nikasema tofauti na sisi kutengeneza vitabu, pia tunanunua vitabu vya mapublisher wengine tunauza. Tunafanya pia hiyo biashara na tunatoa misaada kwa taasisi tofauti tofauti. Kama madamu alivyosema hapa kwamba sisi sio wageni hapa maktaba, tunakuja mara kwa mara, ila leo tumekuja kwa staili ya tofauti ya kutoa msaada, kutoa hivi vitabu viweze kutumika kwa Watanzania wengine ambao wanapenda kusoma vitabu. Kwa hiyo tuna vitabu zaidi ya 939 tumeleta ambavyo vinagharimu milioni 6,281,311. Tunaomba mvipokee viweze kuwasaidia Watanzania wanaopenda kusoma vitabu na wasiopenda tuweze kuwahamasisha, kwa sababu sisi kuna wale wengine ambao wanajisikia uvivu kushika kitabu kusoma. Pia nimemsikia baba amesema hapa mambo ya kidigitali, na sisi pia tunayo hiyo inaitwa Lantern. Kwa hiyo ambao hawawezi kusoma kitabu watasoma kwa njia ya mtandao. Ambaye anaweza kusoma kitabu kukishika kukisoma atasoma vitabu viko physically. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunachoweza kusema kwamba ni vitabu tumeleta, tunaomba mvipokee na viweze kuwafikia walengwa. Msaada wa vitabu, thamani, idadi na orodha ya vitabu ipo nyuma. Nafikiri utaiona, utaisoma. Tunashukuru sana. Kupokelewa tu kwanza pia ni furaha kwetu.
Asante. Nadhani sasa hivi tumepata uelewa mzuri zaidi kwamba nirudie kwa mara nyingine na washukuru, mmetuletea pengine kwa wakati mwafaka na mmeleta mahali sahihi kabisa, kwa maana ya kwamba vitabu hivi vikiingia kwenye maktaba zetu, sisi tuna maktaba katika vituo 43 Tanzania nzima, tukiwa na mikoa 22, wilaya 19 na maktaba za tarafa 3. Kwa hiyo kwa kupitia maktaba zetu, watumiaji kutoka professionals mbalimbali, wanafunzi, watumiaji levels zote, tuseme kila mwananchi sisi kwetu ni mtumiaji wa maktaba zetu. Kwa hiyo kwa kuja maktaba, kwa kuleta hivi vitabu hapa maktaba, vitawapa nafasi kila mtu anaweza akaja maktaba akasoma, vikawafikia Watanzania walio wengi zaidi. Tunawashukuruni sana kwa hilo. Majukumu yetu makubwa kama maktaba, sisi majukumu yetu ni kupokea machapisho, kuhifadhi machapisho na kusambaza kwa watumiaji. Na watumiaji wetu hawa wako katika categories mbalimbali. Tunawasajili kwa wanachama. Tuna wanachama moja moja waliojisajili kutumia maktaba, tuna wanachama kupitia taasisi mbalimbali, tuna wanachama ambao ni wa siku. Kwa hiyo karibu tunaweza nikasema kwamba huduma yetu inawafikia watu wote. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo mashirika na taasisi mbalimbali pia wanakuja wanachukua wanaenda kusoma. Tuna wanafunzi wanakuja wanasoma, tuna watu mbalimbali. Hata pengine nyie tukisema kwamba ni waandishi lazima msome ndio muandike. Kwa hiyo nanyi ni wadau wetu, tunawakaribisha sana. Vile vile nichukue fursa hii pia, kwa mfano mwaka huu huwa tunakuwa na makongamano kila mwaka. Tulianza mwaka 2021 kongamano la kwanza, la pili tulifanya mwaka jana Tanga, na mwaka huu tunatarajia kufanya kongamano la tatu. Pengine ile theme ya kongamano hili la tatu moja kwa moja inatuunganisha sana watu wote, kwa sababu tumelenga kukuza vipaji vya waandishi tukishirikiana na wachapishaji, tukiangalia pia maktaba jinsi zinavyoweza kuwa kama soko la vitabu. Kwa hiyo kwa ujio wenu kwa siku hii ya leo, nasema kwamba tumekuja katika kipindi mwafaka ambacho tunaendelea kuimarisha ushirikiano, vile vile kuwajulisha wadau kwamba Hizi shughuli ambazo zinafanyika kwa bodi ya huduma za maktaba sio kwamba tunafanya peke yetu, tunashirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu mzunguko wa taarifa tunasema kwamba unaanzia kwa mwandishi unafika kwa mtumiaji, lakini mtumiaji huyo huyo anaweza kawa tena mwandishi, kwa sababu huwezi kuandika kitabu bila kuingia maktaba, huwezi kufanya chochote bila kuingia maktaba. Kwa ulimwengu wa sasa hivi wa sayansi na kwa ulimwengu wa sasa hivi wa karne ya 21, ambapo tunasema kwamba tunaenda kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda, tunategemea kila kitu kwenye habari. Habari hizi sisi watu wa maktaba, kwamba kila kilichoko maktaba tunakiita ni habari. Kitabu, gazeti, jono na kila kitu ambacho kipo. Na tunasema kwamba tunapotumia maktaba tunatumia taarifa sahihi ambazo zimechujwa, ambazo zinakubalika. Kwa hiyo ni reference sahihi. Tunatumia muda huo pia kualika kila mwananchi aweze kutumia hizi huduma. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunashukuru sana kwa ujio wenu, na kitengo mahususi kinachohusika na upokeaji na uchakataji wa hivi vitabu au haya machapisho ni kitengo cha TSD, au kwa kirefu tunaita kitengo cha technical section, au ni kitengo cha ufundi ambacho wao wanapokea, wanahifadhi na kusambaza kwa wanachama wote ili huduma iweze kuwafikia ipasavyo. Tatu. Lakini tukiangalia population ya Tanzania nzima bado tuna watu wengi hatujawafikia. Kwa hiyo nadhani msaada kama huu, kama inawezekana, isiwe kwa mara ya mwisho, iwe tena na tena, ili tuweze kuwafikia Watanzania walio wengi zaidi na wanaohitaji taarifa ili kufanya majukumu mbalimbali, kwa sababu tunasema mfanyabiashara anahitaji taarifa, mjasiriamali anahitaji taarifa, mwanataaluma anahitaji taarifa, sijui mwandishi anahitaji taarifa. Kila profession naona kwamba kwa namna moja au nyingine inaguswa moja kwa moja na huduma za maktaba. Nashukuru.